What I have to say as the Chief Justice is that Kenya is a country of the rule of law. We have the Constitution, we have other statutes, the Penal Code, the Criminal Procedure Code, which define every crime.
This is a warning to the executive. This is a warning to the executive that the only entity, the only body the Constitution has given powers to make law is Parliament.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, William Samoei Ruto kwa mara nyingine amejipata taabani, amejipata mahakamani kwa sababu ya yale maamuzi ambayo yeye anayafanya bila kuzingatia usaidizi wa mahakama ama usaidizi wa parliament. Baada ya William Samoei Ruto kukosoa bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti kuhusiana na zile hongo ama corruption ambazo zimekuwa zikishuhudiwa pale kwenye hizo bunge mbili, William Samoei Ruto aliamua kujitengenezea team, multi-agency team ambayo itakabiliana na visa vya ufisadi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wewe uwe ni mbunge, uwe ni women rep, uwe ni senator, uwe ni gavana. Sasa hii team ndio itahakikisha kwamba imepunguza visa vya corruption na wale ambao wanapatikana wachukuliwe hatua za sheria. William Samoei Ruto mwenyewe alisisitiza kwamba kando na kuhakikisha kwamba wametafutwa, pia atawakamata wale ambao wamehusika kwenye hivyo visa vya corruption. Lakini maamuzi ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ni kinyume na sheria, ni kinyume na katiba yetu. Kama anataka kuleta sheria mpya ya kutengeneza timu yake yeye mwenyewe, anastahili kupitia mahakamani, anastahili kupitia bungeni, wakubali ama wakatae. Na ndio manake unaona watazamaji wangu, William Samoei Ruto amejipata taabani, amejipata mahakamani kwa sababu ya maamuzi yake ambayo anataka kuyafanya yeye mwenyewe, maamuzi ya kidikteta. Na unajua watazamaji wangu, kama hatungekuwa na mahakama hapa nchini Kenya, ungekuwa unaona William Samoei Ruto anajitengenezea sheria zake yeye mwenyewe. Ni mahakama ndio inasaidia kulainisha hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni maamuzi mengi, sheria mingi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizitengeneza zake yeye mwenyewe, lakini mahakama inajitokeza na kupinga. Sasa ili swala la ufisadi, watazamaji wangu, linaonekana halijamfurahisha William Samoei Ruto, vile ambavyo sasa bunge limekuwa ni kama uwanja wa siasa, uwanja wa corruption, pale ni bribery, ndiposa jambo fulani liweze kupitishwa. Kuna hii timu ambayo William Samoei Ruto alitengeneza, watazamaji wangu, ningependa kuwasomea hii multi-agency team. Ni timu ambayo watazamaji wangu imehusisha National Intelligence Service, imehusisha DCI, imehusisha pia Office of the Director of Public Prosecutions. The multi-agency team shall comprise the following entities or any other organs of government that may wish to collaborate. Executive Office of the President Chairperson, Office of the Attorney General, National Intelligence Service, Ethics and Anti-Corruption Commission, Office of the Director of Public Prosecutions, Directorate of Criminal Investigations, Financial Report Center, Asset Recovery Agency. Hizi ndio entities ambazo William Samoei Ruto sasa anaziamini zinaweza kuendesha shughuli ya kutafuta wale wabunge ambao ni wafisadi pale kwenye bunge la kitaifa. Hii kazi hapo awali, watazamaji wangu, ilikuwa inafanywa na EACC ambayo ni Ethics and Anti-Corruption Commission. Lakini sasa William Samoei Ruto ni kama haiamini tena. Unaona ameweka entities zingine ambazo zitasaidiana na Ethics and Anti-Corruption Commission ili wakomeshe hawa wafisadi ambao wanazidi kujaa pale kwenye bunge la kitaifa, kiwango ya kwamba wanadai kiwango fulani cha pesa ili wapitishe miswada pale bungeni. Lakini watazamaji wangu, asichojua William Samoei Ruto ni kwamba alifanya makosa moja kubwa. Sasa hivi vita ambavyo amevianzisha na hao wabunge pamoja na judiciary, sidhani kama kwamba ataziweza, kwa sababu unaona tayari mahakama imeingilia kati na kutupilia mbali huu uamuzi wa William Samoei Ruto kutengeneza hii multi-agency team ambayo sasa itakuwa inakabiliana na visa vya ufisadi hapa nchini Kenya.
Awali kuna Wakenya ambao walikuwa wameelekea mahakamani wakiomba mahakama iweze kutupilia mbali uamuzi wa William Samoei Ruto kutengeneza hiyo team, multi-agency team ambayo itakabiliana na ufisadi hapa nchini Kenya. Na ni kweli mahakama imetoa uamuzi baada ya hiyo petition kupelekwa na baadhi ya wanasheria kule kwenye mahakama siku ya leo. Petition filed seeking to suspend and nullify President Ruto's decision to establish a presidential multi-agency team on the war against corruption, argues it is unconstitutional and illegal. Blow to President Ruto after High Court suspends his multi-agency anti-graft team. Justice Bahati Mwamuye issued conservatory orders halting its implementation pending full hearing determination of the case. Na sasa tarehe 28 huu mwezi wa 8 ndio uamuzi wa mwisho utakuwa unatolewa na mahakama kuhusiana na uamuzi wa William Samoei Ruto kutengeneza hii team ambayo inaitwa multi-agency team ili imsaidie yeye kukabiliana na wafisadi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mahakama, watazamaji wangu, imekuwa ikifanya kazi yake, parliament imekuwa ikifanya kazi yake, na executive pia sasa ndio inaonekana kuwa above the law, kwa sababu sio mara moja ama mara mbili executive imekuwa ikikaidi kutotii zile amri ambazo zinatolewa kule mahakamani. Kuna wale ambao wamekuwa wakiitwa wajiwasilishe mahakamani, kwa mfano yule acting inspector generali wa polisi Gilbert Masengeli. Kuna kipindi aliitwa mahakamani akakaidi zaidi ya mara 5 na hakuna jambo lote ambalo lilimfanyikia. Kipindi kile kulikuwa na abductions na extrajudicial killings, police brutality ambazo zilikuwa zinashuhudiwa hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo unaona hii executive mara mingi imekuwa ikilaumiwa kwa kutaka kufanya maamuzi yake yenyewe bila usaidizi wa bunge ama bila usaidizi wa judiciary. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo msikize ujumbe kutoka kwa Chief Justice Martha Koome akizungumzia kuhusiana na uhusiano ambao unastahili kudumu kati ya executive na judiciary. Kila entity ipewe heshima yake, kwa sababu judiciary ni independent na haistahili kuingiliwa kufanya kazi zake. William Samoei Ruto kama anataka kuleta sheria mpya anastahili kupitia kule kwenye bunge ama kupitia kule kwenye mahakama. Unajua mahakama inaongoza na sheria na constitution. Kama hakuna kitu kama hiyo ndani ya constitution, hakuna vile ambavyo William Samoei Ruto ataruhusiwa kutengeneza hii multi-agency team ili ikabiliane na ufisadi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikize Martha Koome, mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuwe na sheria ambayo itapanga mambo ya housing.
Judiciary is not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause, and I tried myself to look at the clip where His Excellency the President was quoted to have said he entered into an agreement with the judiciary. I'm a judge, I'm not a communication expert, but all I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment.
We have all the powers, Mr. Speaker, and you know the executive cannot operate without parliament. They can go and say whatever they want to say outside there, but everything they will do must go through this house. Mr. Speaker, if there are allegations of corruption on anyone among us, everybody will carry his own cross. So there is no need of condemning the whole house as a group, Mr. Speaker. With those few words, Mr. Speaker, I want to say, members, don't be annoyed. We will deal with these people perpendicularly. We know how to deal with them. Just keep quiet. We will deal with them.
Majority Leader.
Masaibu mengine ambayo William Samoei Ruto anayapitia ni kwa kujitakia yeye mwenyewe. Anataka kutunga sheria zake yeye mwenyewe bila kuwahusisha wale wengine ambao wametengeneza serikali.
bila kuhusisha parliament na bila kuhusisha judiciary. Na ndio unaona haya maamuzi yake yanazidi kupingwa na mahakama, kwa sababu mahakama inajua sheria, mahakama inajua ni nini ambacho William Samoei Ruto anaruhusiwa kufanya ndani ya katiba. Sasa hili swala la hii multi agency team limekwama kwanza. Hakuna kazi ambayo wataanza kufanya mpaka mahakama iwapatie ruhusa. William Samoei Ruto yuko kule ughaibuni, yuko kule Japan sasa hivi. Ako huko anafanya mikutano za kitaifa, anatengeneza uhusiano mwema na mataifa mengine. Lakini hapa nchini Kenya mambo yameanza kuchemka. Kwanza wabunge sasa hivi, watazamaji wangu, ndio wako na hasira na William Samoei Ruto, kwa sababu yule William Samoei Ruto ambaye walisimama na yeye wakakubali ajenda zake, wakapitisha miswada zake, ndio huyo William Samoei Ruto sasa hivi amewageuka, anaanza kusema ya kwamba wao wamekuwa wakipokea pesa, wamekuwa wafisadi mpaka wapitishe miswada. Kwa hivyo hawa wabunge, watazamaji wangu, sasa wamesema kwamba watadili na William Samoei Ruto liwalo na liwe. Hawawezi kukashifiwa ama kukosolewa kwa visa ambavyo wengi wao hawajajihusisha. Huenda kuna wale ambao, watazamaji wangu, wamekuwa wakipokea hongo, lakini sio wote. Na kama tu vile baadhi ya wabunge wamekuwa wakisema, kama William Samoei Ruto anawajua, mbona asiwachukulie hatua? Mbona asiwakamate kama vile ambavyo alisema atawakamata? Kuna haja gani ya kutengeneza hii timu kubwa kama anawajua wale ambao wanahusika na corruption? So watazamaji wangu, hivi vipindi vyote ambavyo vimeanza kufanyika sasa hivi, wabunge hawako tayari kuvientertain. Wao watasimama na kazi yao, na hata ikiwezekana wanaweza kumimpeach William Samoei Ruto. Huo ndio msimamo wa bunge sasa hivi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana vile ambavyo unaona sasa William Samoei Ruto ameanza kukoroga serikali, ameanza kukosana na wabunge, ameanza kukosana na judiciary. Sasa atakimbilia wapi mambo yakiharibika? Kwa sababu hawa wabunge, watazamaji wangu, wakiamua kusimama na ground, wakiamua kusimama na wananchi na wasimame na ukweli, William Samoei Ruto atakuwa na kipindi kigumu kufanya kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni hawa wabunge, watazamaji wangu, ndio wamekuwa wakimsupport William Samoei Ruto, ndio wamekuwa wakificha uchi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa endapo wataamua kufichua yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, unaona William Samoei Ruto atakuwa na kipindi kigumu kabla ya uchaguzi mwingine wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, na kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.